Ambavyo tumeendelea kujifunza katika safari ya maombi ya kufufua vipawa na karama, nikakwambia kwamba karama ni kipawa anachopewa mtu na Mungu. Yaani kila mtu aliyeko hapa ana kipawa chake. Bwana Yesu asifiwe. Vipawa vyetu havifanani. Hata sisi watumishi, wako watumishi ambao tumepewa vipawa na karama mbalimbali. Lazima wewe kama mtumishi, lazima utambue kipawa chako au karama yako ni ya namna gani. Haleluya! Leo nitazungumzia sana kwenye hilo eneo, na ndio maana unaweza ukashangaa, wapo watumishi ambao wamepewa vipawa na karama za kuhubiri kwenye magari. Sio kila mtumishi anaweza kuhubiri kwenye magari. Bwana Yesu asifiwe. Sio kila mtumishi anaweza kuhubiri sokoni. Sio kila mtumishi anaweza kuhubiri kwenye msiba au mahali popote. Kila mmoja ana karama yake. Hizi karama zimekuwa specified.